Karibu Data Sports kwa habari bora za michezo. Data Sports, no bla bla. Yes, Kaital mwana michezo mwenzetu popote pale ulipo, hii ni Data Sports, no bla bla. Tuko na Godlisten Muro, ni mwamba kweli kweli. Mimi napenda kumuita Messi wa uchambuzi katika mpira wa miguu. Godlisten Muro, Kaital,
Todos bien.
uko vizuri bwana?
Niko vizuri.
Siku nyingine tena leo kinapigwa mzee wangu.
Kabisa. Ukisema ¿Qué tal maanake ni kama WhatsApp ama sawa sana como estás Kihispaniola,
Kibongobongo tunasema kama vile mtu amekwambia mambo vipi, ndio.
mambo vipi, alafu unasikia todos bien ama muy bien ama estoy bien, yani niko vizuri, niko sawa sawa, niko yes.
Ndio, niko okay, niko sawa sawa, niko vizuri.
Naam, naam,
Bwana Godlisten Muro, nyakati hizi nataka nikupeleke kidogo kwenye AFCON, tutazame nyota wa Yanga ambao wamepata nafasi kwenye AFCON.
yes,
Yanga inaonekana kama nyota wake wameng'ara kweli kweli kwenye AFCON ya msimu huu. Bana, kwako hii imekaaje na tuitazame pia athari zake.
Yes. Yeah, unakumbuka kwenye segments zilizopita tulikuwa tunazungumza moja kati ya vilabu vikubwa barani Afrika, especially katika ligi yetu ya NBC na contribution yake, mchango wake katika mataifa mbalimbali, hasa wachezaji ambao wameitwa kutoka kwenye vilabu hivi, na hasa kwa Young Africans unakumbuka Kennedy Musonda, Aziz Ki, Mudathir Yahya, Ibrahim Bacca, Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job, Djigui Diarra.
Ndio. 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 Okay. Ndio.
Unakumbuka walikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanikiwa kupata wito ule wa makocha wa timu zao za taifa.
Okay.
Na kama unakumbuka vizuri tulisema nafasi zao ziko wapi. Kama unakumbuka vizuri tulizungumza chance yao ya wao kucheza, aidha wataanza kwenye vile vikosi kwa maana ile starting 11, ama wanaweza wakaingia katika substitution kutoka kwenye reserve, lakini walao wanakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wameitwa kwenye kikosi ambacho kinakwenda kucheza mchezo wa AFCON.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
And by the way ni kama vile ile nadharia kwamba ligi imekuwa ama vilabu vyetu vimepiga hatua, ni kama vile inaendelea kupata justification, yani ni kama uthibitisho wake unaendelea kuonekana, kwa sababu ukitazama so far kwa Young Africans ambao ndio topic ya msingi, Sisco, unajua siku ya kwanza ambao tunaona Aziz Ki pamoja na Djigui Diarra wanaanza kwenye vikosi vyao, wengi walihisi kama vile da bwana, vikosi vyao ni kama vile
Ndio. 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 Vya yani unaweza kusema vikosi vya kawaida hivi yani kabla mchezo kuanza.
vina mapungufu, vimekosa baadhi ya watu. Yes, lakini kabisa, lakini ubora wao ndio umesababisha tuone baadhi ya wachezaji wa Young Africans ambao wameitwa kwenye mataifa yao kuweza kuanza moja kwa moja kwenye vikosi vyao.
Wawepo pale. Ndio.
By the way, mchezaji wa kwanza kabisa kuanza kwenye mashindano haya kutoka Young Africans alikuwa ni Aziz Ki, kwa sababu mechi ya Burkina Faso dhidi ya Mauritania ambao Burkinabe walishinda bao 1-0, mkwaju wa penalty wa Bertrand Traore, ndiyo mechi ambayo ilimtambulisha Aziz Ki kama mchezaji wa kikosi cha kwanza ambaye anakwenda kufungua grupu lao chini ya kocha wao Herbert Velud,
Ndio. Swadakta. Ndio. Okay. Ndio.
kocha wa zamani wa Togo, alimwamini kumwanzisha yeye dhidi ya kina Blati Toure, akina Bangre, si ndio, na wengine katika kikosi cha Burkina Faso.
Ndio.
Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vina umuhimu sana kwake Aziz Ki ni kupata mchezo kama ule wa kiwango cha juu cha AFCON, hasa ukipiga mahesabu kundi lao ni moja ya makundi dume.
Ndio.
Kuna yeye Burkina Faso, kuna Algeria, kuna Mauritania na kuna Angola.
Ndio. Okay.
So ni miongoni mwa makundi dume kweli kweli. Na AFCON ya msimu huu umeona timu nyingi ambazo zilimaliza kwenye robo finali ama zilifika robo finali na zaidi katika msimu huu wa AFCON hazijafanikiwa kupata matokeo mazuri katika mechi za ufunguzi.
Swadakta.
Misri alikuwa ni mwanafainali, aling'ang'aniwa na Msumbiji bao 2-2.
Ndio.
Tunisia alifungwa na Namibia. Algeria aling'ang'aniwa na Angola. Kameruni aling'ang'aniwa mechi ya kwanza na Guinea na kadhalika, si ndio?
Ndio.
Lakini unapoiona timu kama Burkina Faso imeanza, kumbuka ilikuwa ni namba 4 msimu uliopita wa mashindano ya AFCON 2020-2021.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo unakumbuka Wao walimaliza nafasi ya nne kwenye mshindi wa tatu, walifungwa na Cameroon. Kwa hiyo hata mwalimu Herbert Verrue alikuwa anajaribu kuangalia kikosi ambacho kinaweza kikawa kina winning percentage nzuri, ile asilimia ya ushindi, lakini akakumbuka naweza nikaanza na Aziz Ki kwenye kikosi na akanipa ninachokitaka, japo hakuwa na performance kubwa kupita kiasi, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo alivifanya ambavyo huwa tunavitazama kwake kama ndiyo silaha yake kuu ni ule upigaji wa mashuti sahihi, hasa yanayelenga lango.
Ndio. Ndio. Okay. Ndio. Ndio.
Lakini mchezo ule anaonekana alipiga mashuti manne tu, lakini miongoni mwa mashuti manne ambayo aliattempt kwenye lango la Mauritania, moja tu ndo lilikuwa on target.
Yes.
Kwa hiyo shooting accuracy yake unaona ilikuwa ni asilimia 25. Kwa maana shuti moja kati ya manne zidisha kwa asilimia 100 unapata asilimia 25.
Ndio. 25, yes.
That means ile shot accuracy, kwa maana asilimia ya usahihi wa mashuti ilikuwa ni ya kiwango ambacho ni chini ya nusu, maana chini ya asilimia 50.
Wa mashuti. Ndio.
Lakini so far the best kwake ilikuwa ni namna ambavyo anaweza akailinki timu yake kuwa katika performance bora. Moja ya kitu ambacho pia anapaswa Aziz Ki akiongeze katika ubora wa hali ya juu ni yale mapambano.
Okay. Ndio. Okay.
Unajua ndio mchezaji ambaye alipoteza mapambano mengi kuliko mchezaji yeyote kwenye mchezo.
Ah, okay.
Yes, tunasema katika football kuna duels.
Ndio.
Duels ni mapambano. Sasa duels ziko mbili kwenye football.
Ndio.
Kuna aerial duels na ground duels. Yaani mapambano ya chini kwa maana mnagombania mipira kwenye nyasi, kwenye ground.
Ndio.
Hiyo inaitwa ground duels.
Ndio.
Lakini kuna mapambano ya juu. Sisco imepigwa mpira hewani, mnaruka kwenda gombania kichwa, umpigwa mpira mnabidi mpigane vikumbo vya mabega muwini mpira. Of course, sasa ukijumlisha mapambano ya juu aerial duels na mapambano ya chini ground duels, Azizi alilose, alipoteza mapambano takriban 12.
Okay.
That means ni eneo ambalo anapaswa kukomaa kweli kweli, kwa sababu unakutana na watu ambao wamekula kweli kweli tani za misosi, wanakwenda gym, wanafanya shughuli kweli kweli uwanjani, hawapotezi sekunde hata moja.
Ndio.
Na kumbuka hiyo ilikuwa ni Mauritania. So kuna mechi atacheza na Angola, kuna mechi atacheza dhidi ya Algeria.
Ndio.
So kuanza tu kwake kwenye kikosi ni credit kubwa kwake.
Sawa.
Lakini namba mbili ambao mimi nimemtazama kwa ubora wa hali ya juu na nilimtazama kama miongoni mwa nyota mpaka sasa, naweza nikasema yeye ndiyo miongoni mwa wachezaji ambao wanawakilisha Young Africans, lakini mataifa yao yanashiriki AFCON, ambao binafsi naamini alikuwa na performance ya juu sana.
Ndio. Ndio.
Mimi kwangu alikuwa ni Djigui Diarra kwa timu ya taifa ya Mali.
Okay.
Unajua Mali miaka nenda rudi.
Bwana, kabla hujaendelea hapo kwa Djigui Diarra, nataka kidogo nikupe hii kitu.
Yes. Naam. Yeah.
Niliona ile kitu, sijajua kama ilitoka kweli Kafu.
Naam.
Nimeona kwenye kile kikosi kile cha Kafu alikitoa baada ya ule mzunguko wa kwanza wote kucheza.
Very sure. Naam. Naam.
Nimeona golini pale alikuwa Djigui Diarra.
Naam. So the best ilikuwa ni performance aliyoionyesha kwenye mchezo wao wa Mali dhidi ya Afrika ya Kusini.
Ndio.
Miongoni mwa mechi ambazo kwangu mimi ilikuwa ni miongoni mwa mechi dume sana za AFCON msimu huu.
Ndio.
Uliona the way Afrika Kusini walivyokuja na kiwango kizuri hasa kipindi cha kwanza mpaka wanapata mkwaju wa penalty ambaye Percy Tau alipaisha, alikosa.
Ndio. Yeah.
Miongoni mwa mikwaju ya penalty ya mwanzo mwanzo kabisa wa mashindano ambao ilipotezwa. Afrika Kusini ikiwa na Percy Tau, una Themba Zwane, una akina unamwongelea miongoni mwa vijana bora sana wanafanya kazi ya Aubrey Modiba, Thapelo Maseko. Of course walicheza katika performance ya juu kweli kweli. Lakini moja ya vitu ambavyo walijutia siku ile ni pamoja na kukosa mkwaju muhimu kabisa wa penalty.
Wa penalty, okay.
Lakini achana na mkwaju wa penalty ambao haukuwa saved by goalkeeper, lakini ni mkwaju ambao ulipotea nje kwenye frame ya goal, alipaisha Percy Tau.
Ndio.
Lakini story ni kuhusu performance ya Djigui Diarra kwa ujumla.
Yeah.
Unajua Afrika Kusini walimanage kupiga mashuti 6 ambayo yalilenga lango la Mali, the Eagles.
Okay.
Sasa kama mashuti 6 yalenga kwenye frame ya goli la Mali, ulitegemea walau wangeconvert basi kati ya mashuti 6 labda mawili wamefunga hata goli moja basi, si ndio?
Mawili au matatu hivi, hata moja, yes, ndio.
Lakini unajua mashuti yale 6 ambayo yamelenga lango la Mali, Sio kwamba madefender walikwenda wakablock, sio kwamba kina Aliou Dieng walikwenda wakafanya blocking, ni habari ya Djigui Diarra kusave, sio mikwaju yote sita ambayo ilikwenda kwenye lengo lake, na ndio maana alikuwa ana qualify kuingia kwenye kikosi bora cha hatua ya kwanza ya makundi yote, yaani kwa maana raundi ya kwanza, sababu kwenye makundi utacheza raundi tatu, si ndio?
La Mali. Yeah. Ndio. E bana eh. Yes.
Timu ziko nne, unacheza raundi tatu.
Yeah.
Lakini raundi ya kwanza Djigui Diarra alisave mashuti sita. Kwa yale sita yote ya South Africa ambayo yalilenga lango ndio yale ambayo yamempa credit ambayo alisave. Na kama kumbuka hata mwanzoni kabisa mwa mchezo mashuti ya kina Themba Zwane, mashuti ya kina of course Percy Tau, yule bwana alikuwa katika performance ya hali ya juu, na ilikuwa ni mechi ambayo mimi ilinifurahisha kwa sababu ilikuwa pia inakutanisha wachezaji wawili wa National Ahli ambao wako kundi moja na Djigui Diarra kwenye CAF Champions League, kwa sababu upande wa South Africa kuna Percy Tau anacheza National Ahli, upande wa pili kuna Aliou Dieng anacheza Al Ahly, alafu hawa wote mmojawapo kati ya wachezaji wa Al Ahly yuko na Diarra ambao wako kwenye kundi moja, CR Belouizdad, Medeama FC, Al Ahly pamoja na Young Africans.
Okay. Ndio. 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 Huku kuna Aliou Dieng mwamba huyo. Yes. Na Yanga yenyewe, yes.
Kwa hiyo mchezo ulikuwa na raha yake. Nilikuwa namuona wakati mwingine Pitso Mosimane, miongoni mwa makocha bora kabisa wa Mamelodi Sundowns pamoja na National Ahly, akielezea furaha yake kwamba anaona vijana wake wawili aliyowafundisha wanafanya bora katika michuano hii ya AFCON.
Ndio.
Anamwangalia Percy Tau, ni mtu aliyeshinda naye taji la CAF Champions League akiwa na Mamelodi Sundowns.
Ndio.
Anamwangalia Aliou Dieng, ni mtu aliyeshinda naye taji la CAF Champions League akiwa na National Ahly. Anasema leo nakwenda kutazama wanafunzi wangu, chekechea wangu wanasumbuana. Lakini end of the time Djigui Diarra alikuwa katika best performance, hasa ukipiga mahesabu timu ya taifa ya Mali miaka nenda rudi imekuwa ikitegemea magolikipa ambao wamekuwa na performance kubwa katika matimu makubwa kama TP Englebert Mazembe.
Ndio. Yeah.
Hapo utakuwa unamuongelea zaidi Ibrahim Munkoro. Lakini leo hii Djigui Diarra kwa urefu wake ambao hajafika futi 6, anabidi yeye ndo a control temper ya timu, asimamie timu ambayo ndani ina kina Yves Bissouma wa Tottenham Hotspur, ina kina Aliou Dieng hao, ina kina Diawara na kadhalika, kina Amadou Haidara RB Leipzig na kadhalika.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi performance ya Djigui Diarra binafsi nilikaa nikapata msisimko, nikasema whether wewe ni shabiki wa Young Africans, whether ni shabiki wa Simba, whether ni shabiki wa Mtibwa, whether ni shabiki wa Namungo, but as long as wewe ni shabiki namba 1 wa ligi kuu namba 5 kwa mujibu wa International Football Federation of History and Statistics IFFHS, unapata msisimko wa kuona miongoni mwa makipa ambao unawaona leo anacheza na Ngwanda sijaona, kesho yuko uwanja CCM Samora, kesho CCM Sokoine, kesho kwa Mkapa, anapiga wote performance katika michuano kama AFCON.
Ndio. Shabiki wa Azam na Mungo huko Kagera. Ndio.
Kwangu mimi Diarra alikuwa katika moja kati ya siku zake bora sana za michezo mikubwa.
Ndio.
Afrika nzima ilikuwa inamtazama brother.
Yes.
Afrika nzima iko Ivory Coast. Performance kama ile, confidence ya hali ya juu. Sasa tunawaza umri wake inaweza isiwe tija, kuna watu wamemuona pia.
Yeah.
Kwa hiyo Engineer Hersi aendelee kutilia msumari kweli kweli pale ambapo anapaswa kutilia msumari.
Na
Anaelewa tunachomaanisha kwa sababu watu wanamtazama.
Ndio.
Na uzuri kwa golikipa, hata ukimchukua na miaka 35 unaweza ukamtumia mpaka miaka 40 akakupa performance kubwa.
Yes. Yeah.
Miongoni mwa magolikipa wakongwe kwenye michuano hii unamuona Vozinha, golikipa Cape Verde, miaka 37 na performance yake ni wote performance.
Ndio.
Kwa hiyo kwa Djigui Diarra bila shaka miongoni mwa wachezaji wa Young Africans ambao wamekuwa na moja wapo kati ya ile inaitwa what a performance, performance ya kiwango cha juu kiasi gani, bila shaka mimi alikuwa Djigui Diarra.
Ndio. Okay.
Hapo ni Mali na Burkina Faso.
Na Burkina Faso.
Tumemaliza mataifa ya Afrika ya Magharibi. Lakini utakumbuka pia hawakuishia hapo wachezaji wa Young Africans.
Yeah.
Utakumbuka mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Morocco, ama unaweza ukaitamka Morocco dhidi ya Taifa Stars, mchezo ambao pia umepelekea kusimamishwa kwa kocha wa Taifa Stars Adel Amrouche takriban michezo 8, ambayo tunamaanisha hata AFCON ukienda mpaka mwisho bado unaweza, hata kama timu itafika fainali bado ni ngumu sana kumuona akiendelea kwenye mashindano.
Ndio. Kwa kocha ya Adel Amrouche. Okay.
Sasa mchezo wa Morocco dhidi ya Stars ambao ulizalisha mabao 3-0, mabao 3 kwa Morocco, bao la Azzedine Ounahi, bao la miongoni mwa mastreka bora kabisa Youssef En-Nesyri na beki Ghanim Romain Saiss.
Ndio.
Ni miongoni mwa michezo ambayo ilikwenda kuongeza idadi ya nyota wa Young Africans ambao Wamekuja kuongeza kitu chanya kwenye mashindano haya ya Afrika.
Ndio.
Unasikia commentators either wa Kiswahili, wa Kiingereza, wa Kifaransa, lazima akimtaja anataja na timu anayotoka.
Anataja na timu yake ya klabu anayochezea.
Ulisikia kwa Diarra asema he plays in one of the teams in Africa known as Young Africans. Hivyo hivyo kwa Aziz Ki. So similarly kuna wachezaji ambao walitajwa na commentators, wale watangazaji wa michezo, wakitajwa kwa lebo ama nembo ya timu yao.
Yeah. Ndio.
Hapo unamgusa Ibrahim Hamadi, Abdullah Bacca, Bakari Nondo Mwamnyeto, Mudathiri Yahya.
Yeah. Baka, Bakari Nondo Mwamnyeto, Mudathiri Yahaya Abbas.
Hawa ni wachezaji wengine ambao wanakamilisha idadi ya wachezaji watano ambao walifanikiwa si tu kucheza kwenye vikosi vyao, kuanza. Mudathiri si alitolewa dakika ya 45, yani baada ya first half kuisha, alifanyiwa mabadiliko, lakini talking about alicheza kwenye mchezo na alianza kwenye kikosi chake, hiyo ndio mada ya msingi.
Yeah. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unagundua wachezaji watatu ambao waliwakilisha Taifa Stars kwenye mchezo dhidi ya Morocco ni wale wale ambao pia kwa Young Africans wamekuwa wakiwakilisha kwenye mashindano mbalimbali, kwenye ligi kuu, kwenye CAF Champions League hatua hii ya makundi, lakini hao hao walicheza pia finali ya kombe la shirikisho last time.
Ndio. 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 Ya kombe la shirikisho. Yes.
Lakini about performance yao, miongoni mwa vitu tu bora ambavyo ungeweza ukaviona kwenye ule mchezo, Mudathiri alikuwa na performance nzuri sana, ndio maana alitolewa first half, na ni kwa sababu binafsi nimekuwa nikizungumza kwamba kama unapata viungo wawili wa ulinzi zege, umpate labda Bajana, Mzamiru, sijui Himid Mao, Bajana, Mudathiri kwa nini usimchezeshe katika eneo la juu aka flourish, akang'ae at least, kwa sababu atakupa dimensions zote mbili.
Ndio. Okay. Ndio.
Atakuwa na uwezo wa kupresi kuanzia juu, atakuwa anaweza kuichezesha timu.
Yeah.
Lakini moja hapo kati ya vitu bora kwake, pasi 24 ambazo alipiga 22 zimekwenda sahihi. Kwa hiyo hakupoteza sana mipira yake kama midfielder. Na hiyo ni karakta nzuri sana kwa midfielder.
Okay.
Lakini kwa Ibrahim Abdullah Bacca ni issue ya tackling pamoja na uzuiaji. Ni kweli walikutana na scale ya juu, kipimo kikubwa sana cha ushindani, kwa sababu kina Ibrahim Bacca na Mwamnyeto walikuwa wanakabana na strikers ambao waliiwezesha Morocco kufika nafasi ya 4 kombe la dunia.
Yeah.
Strikers ambao walicheza mshindi wa tatu kombe la dunia wakifungwa na Croatia kwenye hatua ya mshindi wa tatu. Kwenye njia hiyo ya kwenda kwenye nusu finali wamemtoa Mreno, wamemtoa Muhispaniola. Kwenye makundi walikuwa na Canada, walikuwa na Belgium na wamevuka vikwazo hivyo.
Yeah.
Sasa hao kina Youssef En-Nesyri, ulikuwa una upande wa kulia Hakim Ziyech, kushoto wa kuanza Sofiane Boufal, alianza mtoto aliyekuwa Barcelona anaitwa Abde Ezzalzouli, ndo alianza kwenye ile front 3.
Hakim Ziyech, yes.
Sasa kina Ibrahim Abdullah Bacca ndo walikuwa wanafanya kazi ya kukabana nao, na hao tumewataja tu front 3.
Ndio. Yeah.
Nyuma kulikuwa kuna viungo wawili, Selim Amallah pamoja na Azzedine Ounahi.
Ndio.
Nyuma bado una Amrabat, kulia na kushoto unamwangalia bwana Hakim Ziyech, I mean Ashraf Hakimi, wao wanamuita rais wa wanaume, kwamba mali zake zote
Ashraf Hakimi. Mali za bi mkubwa.
ni zinachapa, zina saini ya bi mkubwa.
Yeah. Ya bi mkubwa. Kazi yake ni kuomba na kupewa anachokihitaji anatumia.
Hata ukiomba hela ya pipi anakuambia nitamuomba mama.
Yes.
Kwa hiyo naye ndo alikuwa anacheza katika upande ule. Kushoto ndo hawakuwa na Atia Allah yule wa Wydad, hawakuwa pia na Noussair Mazraoui wa Bayern Munich. Akaanza Mohamed Rais Shibi anacheza Pyramids ya Misri.
Okay.
Lakini
Na MURO, kama kumbukumbu zangu zitakuwa sawa, ndio mchezaji pekee anayecheza katika ligi ya Afrika, ni yeye tu kucheza kwenye ule mchezo kwa upande wa Morocco.
ligi za Afrika kucheza kwenye mchezo ule very sure kabisa, kwa sababu Yassine Bounou, Romain Saiss, Nayef Aguerd, Ashraf Hakimi, Azzedine Ounahi, Selim Amallah, Sofiane Amrabat, Abde Ezzalzouli, Hakim Ziyech pamoja na Youssef En-Nesyri, wachezaji takriban 10 wote wako nje ya territory ama mipaka ya Afrika.
Youssef El-Nesyri, yeah. Okay.
Ni pekee tu Mohamed Rais Shaibi ndo anacheza Pyramids, na sio tu anacheza ligi za Afrika, anacheza kati ya zile ligi mbili bora barani Afrika ni Morocco na Egypt, na anacheza Pyramids, matajiri wa Misri.
Pyramids. Ligi mbili bora barani Afrika, yes. Ndio.
So my friend, so ilikuwa ni kiwango kikubwa na ni scale kubwa. Sasa kina Ibrahim Bacca na Mwamnyeto ndo walikutana na ile ile scale.
Yeah.
Faida yao kubwa ni nini? Ni experience kubwa waliokutana nao.
Experience wataipata, ndio.
Unakutana na leo unakabana na Youssef En-Nesyri, manake umeshajiandaa kwenye mazingira tofauti tofauti ya mechi za Kiafrika, si ndio?
Yeah.
Ambao utakutana nayo kwenye baadhi ya michezo mikubwa na scale ya watu wa design hiyo. Kwa hiyo nafikiri hawa wachezaji watano ndio walifanikiwa. Kwa upande wa Zambia, Tungemuona labda idadi ya michezo ikiongezeka kwa wachezaji wa Young Africans, labda Musonda angecheza.
Ndio, Musonda, yes.
Lakini kama unakumbuka vizuri Musonda wawili walicheza, lakini sio Musonda Kennedy.
Sio Kennedy wa Yanga.
Walicheza ukoo wa Musonda wawili, mmoja alikuwa center back anaitwa Franki Musonda, lakini mmoja alikuwa ni kiungo anaitwa Lubambo Musonda. Lakini Franki Musonda mababu alisema ndugu zako watakuwakilisha, no problem, no Musonda Kennedy, no problem for Zambia.
Ndio. No problem.
Na kweli walifanikiwa kuspoti walau pointi yao moja katika sare ya bao 1-1 dhidi ya Congo DR.
Ndio.
Kwa hiyo Kennedy Musonda hakucheza, lakini Musonda wenzake wawili walicheza, Franki Musonda na Lubambo Musonda. Na kwa Zambia ukitazama aina ya wings ambao walianza kusababisha Musonda huyu asianze ni pamoja na Fashion Sakala, si ndio?
Ndio.
Ambaye ni miongoni mwa mawinga bora sana kwa hivi sasa. Zamani alikuwa Rangers ya Uskochi, sio? Akina Lubambo Musonda ndani ulikuwa na kina Kings Kangwa. Wapi ambapo angecheza, unaona nafasi yake ilikuwa ngumu na mwalimu Avram Grant angekuwa na ugumu sana wa kumwanzisha yeye, lakini so far so good, ilikuwa ni mechi pia bora kwao. Ukimtoa yeye anabakia nani kwenye timu za taifa?
Kwenye timu za taifa ukimtoa yeye, wapo pale Yanga, labda kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania.
Kwa sababu Jigi tayari labda kwenye coach ya national team, sio?
Yeah, lakini kwingineko huko wameisha.
Kwa hiyo Jigi tayari alianza Aziz Ki, Musa, Ibrahim Abdullah Bacca, Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Mudathiri.
Yes.
Kwa hiyo hao ndio wachezaji wa Yanga ambao wamefanikiwa kuanza kwenye vikosi vya timu zao za taifa katika michuano hii ya AFCON, huku Kennedy Musonda akiwa bado hajaonjaonja kidogo ile ladha ya michuano ya msimu huu.
Okay.
Ya mwingine tumemsahau bwana, nimemkumbuka Dickson Job ambaye pia hakufanikiwa kuanza, yes, ya Tanzania ya yes.
Yeah. Yes, ndio maana nimesema kwenye timu ya taifa ya Tanzania labda, lakini kwingineko huko tumewamaliza.
Kwa hiyo tunaona kama Dickson Job atafanikiwa kucheza mchezo wa Stars dhidi ya Zambia, ikatokea Kennedy Musonda pia akapewa hata kama ni dakika 2 katika mchezo wao wa Zambia dhidi ya mchezo wao wa Zambia dhidi ya Stars, kwa sababu kumbuka timu zinazokwenda kukutana kwenye raundi ya pili, Stars na Zambia, ndio wachezaji wawili waliobakia bado hawajacheza, Kennedy kwa Zambia pamoja na Job kwa upande wa Tanzania.
Stars, yes. Ndio. Jobu kwa Taifa Stars.
Na tuwakumbushe tu mtazamaji wa Data Sports, kwa sababu hapa ni pamoja na updates, pamoja na ripoti, hata breaking news zinaingia hapo hapo.
Yeah.
Kumbuka national team ya Tanzania, Taifa Stars kwa sasa haitaongozwa tena na Adel Amrouche.
Na Adel Amrouche.
Kwa hiyo inaongozwa na makaimu. Sio kwamba ameondolewa, lakini amefungua michezo 8 kutoshiriki tena kwenye michuano hii ya AFCON michezo 8 kwa sababu ya yale matamshi yake dhidi ya CAF kulingana na kuihusisha Morocco na namna ambavyo wanapata favor kutoka kwa marefa, ambapo ilitakiwa itumike tu busara kwa kocha mwenyewe, vitu vingine kuachia kamati za mashindano na kadhalika.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo timu so far kwa habari ambazo tulizipata ambao tuko jikoni jikoni, maana timu itakuwa chini ya Hemedi Morocco, lakini msaidizi atakuwa Juma Mgunda.
Yeah. Juma Mgunda.
Kwa hiyo lolote linaweza likabadilika kwenye upangaji wa kikosi.
Ndio, na boli itatembea huko CAF. Bwana ni Godlisten Muro huyo amemaliza hivyo. Tumezungumza juu ya nyota wa Yanga wanavyozidi kung'ara katika AFCON ya 2023 huko Ivory Coast bwana. Nyota wa Yanga takriban watano wamepata nafasi za kuanza katika timu tofauti tofauti zinazoshiriki AFCON 2023 ambazo zinapigwa 2024. Mimi naitwa Nicholas John, asante kwa kuwa nasi, endelea kuwa nasi kwa maana sisi tunakupa kilicho bora zaidi, hasa tunakupa zile small small details. Kwa heri.